Kusema kwamba kwenye kongamano hili tulitegemea kuwa na washiriki 300. Hiyo ndio ilikuwa plani yetu. Lakini mpaka sasa waliojiandikisha ni 400 na zaidi. Kwa hiyo hii kwangu mimi na watendaji wenzangu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi imetupa alama kwamba hili jambo ni la msingi, la muhimu na tunahitajika kufanya zaidi ya tulivyofanya leo. Kwa hiyo kwa sababu ni la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hayo yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko siku ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote ambao wamehudhuria, lakini pia nawashukuru sana wale wote ambao wamechangia kuwezesha kongamano ile kufanyika, lakini na wale ambao kupata nafasi ya kuja, tunawaalika kuendelea kuwa na sisi na kushiriki kwenye makongamano mengine ambayo yataendelea kama haya. Kongamano hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, litafanyika kwa siku tatu, kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 18. Na katika kongamano hili kama ambavyo uliona wanatambulisha, tunao wanaowasilisha mada tofauti tofauti. Tumeliita kongamano la utafiti, lakini kuna mada zingine zitakuwa za uzoefu tu. Inawezekana uzoefu na utafiti. Na tuna wazee wetu hapa, wengine waliishi kwenye ushirika miaka hiyo, wanaona mambo yanavyoendelea, watatupa pia mawazo yao. Na mwisho wa siku, baada ya siku ya tatu, tutakuwa na majumuisho. Na haya majumuisho ndio ambayo sasa taasisi yetu ambayo Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini ya Wizara ya Kilimo itayachukua pia kuyaingiza kwenye ile mikakati tuliyokuwa nayo kwenye kuimarisha ushirika. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, lakini siku ya tatu, mgeni rasmi, itakuwa maalum sana kwa ajili ya sheria ya ushirika. Na wewe unajua kabisa kwamba tumekuwa na mkakati wa kurekebisha sheria ya ushirika kuanzia mwaka jana, na sasa hivi pia tumeshaanza, na wewe kuna kazi nyingi umenipatia. Sasa hii itakuwa ni sehemu mojawapo ya kutusaidia kupata maoni ya wadau, na ndio maana tumealika wadau tofauti tofauti wakiwemo wastaafu, wazoefu na wazee wetu waliokwisha kuishi ndani ya ushirika na waliokuta kuwa viongozi wa ushirika. Baada ya mawasilisho hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa kila baada ya mawasilisho tutakuwa na majadiliano. Imani yetu ni kwamba, unajua sisi ambao ni tumekuwa walimu tunajua kwamba matokeo ya utafiti hayamaanishi kwamba huo ndio ukweli, lakini yanakuonyesha hali ambayo inakusaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo baada ya kila mawasilisho kufanyika, tutakuwa na majadiliano. Na haya majadiliano tunaamini kabisa yatatupa upana wa uelewa pamoja na yale mawasilisho ambayo yatakuwa yamefanyika. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba baada ya siku ya tatu tutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yameuguliwa kutokana na majadiliano ambayo yatakuwa yamefanyika katika hizi siku tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuwa na kongamano hili ni katika ile mikakati yetu ya kufufua, kuboresha na kuimarisha ushirika ndani ya nchi yetu. Ripoti zilizopita, kwa mfano ripoti ile ya marehemu Sir George Kahama imetoa changamoto za ushirika, lakini muda mrefu, ni mwaka 2000, leo tuko 2021, miaka 20. Inawezekana hapa katikati tumepata solution, tumepata ufumbuzi wa zile changamoto zilizoibuliwa. Changamoto hizi zilikuwa kama uongozi mbovu kwenye vyama, wizi, ubadhilifu, uelewa mdogo wa wanachama wa vyama vya ushirika, ushirika kutoenea kwenye sekta zingine, ukibaki tu kwenye kilimo, na zingine ziko hivyo. Sasa leo ni miaka 20, Tunatakiwa sasa kwenye kongamano hili tuanze kupata picha kwamba inawezekana zile changamoto zilizoibuliwa wakati ule wa awamu ya tatu zimeshaisha. Sasa tunaingia kwenye changamoto zingine, au hata zile zilizokuwepo hatujawahi kutoka huko, na sasa tunafanya nini ili tuweze kutoka huko na kuweza kufufua ushirika. Kwa hiyo tafiti hizi na majadiliano haya yatatupa hiyo picha kwamba sasa hivi changamoto za ushirika ni zipi, na sisi tutakuwa kwenye position ya kusema ni yapi kama serikali ambayo tumeyafanyia kazi, ni yapi ambayo tunaendelea kufanyia kazi, ni yapi ambayo tutakuwa tumeyapata hapa kama ni vitu vipya kabisa tunavyotakiwa kuvijua kwa wakati ambao tutakuwa tunaendelea na kongamano hili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya kongamano hili kutakuwepo na mabadiliko makubwa kwenye sekta yetu ya ushirika na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilianzishwa chini ya sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Na tume hii ukiangalia vizuri ni matokeo ya kazi zilizokuwa zikifanywa na serikali zile za awamu zilizopita, awamu ya tatu na awamu ya nne. Na tume hii ilipewa mamlaka sasa kwamba tukiwa na taasisi ambayo inasimamia ushirika bila kuwa idara ndani ya wizara inaweza ikafanya vizuri. Na sasa tume ina malengo manne kwa sasa, ambayo haya malengo yanatokana na zile changamoto ambazo tunaziona. Lengo la kwanza ni kuwa na wanachama wa vyama vya ushirika wenye uelewa na weledi wa kutosha kwenye masuala ya ushirika. Tunaona kwamba hili ni muhimu sana kwa sababu kama wanachama hawatakuwa na uelewa wa kutosha, usimamizi wa ushirika utakuwa ni ndoto, kwa sababu ushirika ni private. Manake wale wanachama ndio ambao wanatakiwa kujua namna ambavyo wanaendesha chama chao. Kwa hiyo tumejikita kwenye kuimarisha uelewa, kwa maana ya kwamba kutoa elimu na kutoa taarifa mbalimbali ambazo zitaongeza uelewa wa wanachama. Lakini la pili ni kuwa na uongozi bora na uwajibikaji kwenye vyama vya ushirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua kabisa kwa sababu tunafanya kazi kwa karibu sana na wewe, tumekuwa tukikimbia huku na huku, tukikamata, tukidai, wengine hata wanaenda wanafungwa na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna uongozi mbovu kwenye hivi vyama. Sasa lazima tujue kwa nini kuna uongozi mbovu kwenye hivi vyama vya ushirika. Inawezekana namna zetu ya kupata hawa viongozi sio nzuri. Inawezekana wakiingia kule labda control yetu haitoshi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinasababisha. Tunataka pia tujue kutoka kwa wadau, watuonyeshe. Inawezekana tunavyofanya postmortem, wakishaiba sasa tunaenda kuwakamata, kuwaweka ndani viongozi. Inawezekana tungetakiwa kufanya kitu fulani kabla ya kufikia hatua hiyo. Sasa ni vitu gani? Watafiti na wadau watuambie kwamba kwenye hili tufanyeje tupate viongozi bora na uwajibikaji kwenye vyama vya ushirika uendelee kuwa mzuri, pamoja na juhudi ambazo zinafanyika na serikali. Ni nini sasa tunatakiwa kufanya zaidi kuongeza nguvu hiyo? Lakini lingine ni kuwa na vyama imara kiuchumi. Historia inaonyesha kwamba miaka ya 80 vyama vyetu viliendelea kufa zaidi kwa sababu ya kuingia kwa mfumo wa utandawazi. Kwa hiyo vyama vikawa haviwezi vikashindana kwenye soko. Sasa tubakie wapi? Vyama viendelee kuegemea kwenye serikali, na vitaegemea kwenye serikali mpaka lini? Tunatakiwa kuvijengea hivi vyama uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Sasa tunayo mkakati au tunaweka mikakati ya kuona namna gani ya kuweza kuwezesha hili. Tunataka kujua kutoka kwa wenzetu watafiti, wenzetu wadau wanaofanya kazi na ushirika, watuambie tufanyeje ili tuweze kufikia haya malengo. Lakini la mwisho ni kuwa na vyama vya kifedha vilivyo imara. Manake mara nyingi sana SACCOS imechukua sehemu kubwa, kwa sababu SACCOS pamoja na kwamba ni ushirika wa fedha, lakini una support ushirika mwingine wote. Ukiwa na SACCOS imara, ukiwa na mabenki ya ushirika imara, manake utakuwa na vyama pia vya mazao imara, vyama vya nyumba imara, vyama vya nyuki imara na vyama vingine vyote, kwa sababu ili uweze kufanya shughuli za ushirika Kama ni kilimo, unahitaji pembejeo, unahitaji viatilifu na vitu vingine ambavyo vinahitaji fedha. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba tunakuwa na SACCOS ambazo ziko imara, lakini pia na benki ya ushirika iliyo imara.